Esther Bulaya atafuatana na Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, Mheshimiwa Francis Kumba Dulani ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie, na nachangia jioni ya leo huku kaimu waziri mkuu Captain George Mkuchika akinisikiliza. Waziri senior kabisa. Najua kwa kuwa yeye ni waziri senior, anajua migogoro ya ardhi katika nchi yetu ilivyokithiri. Kwa hiyo naamini kaimu waziri mkuu atamshauri waziri husika na naibu wake, na hasa ukizingatia michango tangu asubuhi ya leo imeonyesha ni namna gani migogoro ya ardhi katika nchi yetu bado haijapatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la Nyatwali tu leo hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Nyatwali lilikuwepo tangu enzi ya Rais ya awamu ya 4 baba yangu Jakaya Mrisho Kikwete, akalisitisha kwa sababu hakutaka kuingia kwenye historia ya dhuluma ya wananchi wa Nyatwali. Swala la Nyatwali, Mungu amlaze mahali pema hayati John Pombe Magufuli alilisitisha. Mmekuja Mheshimiwa Waziri, mnataka kumuingiza rais ya awamu wa 6 aingie kwenye mgogoro na wananchi kwa sababu mnataka kumshauri vibaya. Hili haliwezekani. Na wananchi wa Nyatwali waligoma kuhama kabisa kabisa kwa sababu ya wasiwasi wa kudhulumiwa. Mkatumia nguvu kwenda kuwatisha. Kipindi changu mimi niligoma na nikawaambia kuhama sio issue. Issue mnawahamisha kwa fidia ipi? Na mkumbuke eneo la Nyatwali ni lao, wako pale zaidi ya miaka 700. Leo kwa dhamira yao mmewatisha, mmewashurutisha tena mpaka viongozi wa CCM, viongozi wa vijiji, diwani mnawaita polisi kuwashurutisha. Wananchi wanyonge wale. Na nyinyi mnasema ni serikali sikivu. Kwa nini hamtaki kuwasikiliza wananchi wa Nyatwali? Leo mnawalazimisha kuhama. Sawa, wamekubali. Kweli nchi hii, eneo la Nyatwali, eneo lango kuu la kuingilia mbuga ya Serengeti, eneo very prime, muende mkawalipe fidia ya shilingi milioni 400 kwa square meter. Shilingi 400 kwa square meter. Yaani mnataka kutuambia thamani ya ardhi kwenye mbuga ya Serengeti Nyatwali thamani yake ni ndogo kwa square meter kuliko Coca-Cola. Coca-Cola shilingi 500. Leo mnataka kutuambia sisi wananchi wa Bunda mjini thamani ya ardhi kwenye lango kuu ya kuingia mbuga ya Serengeti, mbuga namba 1 inachukua tuzo kila siku, thamani yake kwa square meter 400, Coca-Cola 500, chips kavu buku shilingi 1000. Hatuwaelewi sisi watu wa Mara. Watu wa Mara hatutawaelewa, na mnatujua. Hatuhitaji migogoro na nyie, tunahitaji haki yetu. Hivi leo unampa shilingi 400 kwa square meter. Jirani kata ya Balili viwanja vinapimwa square meter ni shilingi 3000. Shilingi 3000. Mnataka kuwatoa watu 13,000 mkawafukarishe? Sio sawa, sio sawa. Nilikuwa namsikia mbunge kule anayetoka kwenye makaa ya mawe anashukuru watu wake wanalipwa. Nataka nijue hivi kule nako mnawalipa shilingi 400?
Watu wa Mara tumewakosea nini? Shilingi 400. Pale Nyatwali kuna ng'ombe 42,000, kaya 1300 kwa square mita shilingi 400. Ataenda kununua ardhi wapi? Leo mtu wa hekari ana hekari 5, unamwambia umpe milioni 2. Tuvaeni viatu vya wananchi. Tuvaeni viatu vya wananchi. Mheshimiwa Mabula, dada yangu, nakuheshimu. Kama kuna watumishi wanakuongopea, usiingie kwenye historia ya kwenda kuwadhulumu. Kuna wamama pale wanalima, wana imani na rais mwanamke mwenzao, msiende kumwingiza kwenye migogoro. Haiwezekani. Ng'ombe 42,000, wafugaji 1000 zaidi ya 300, wataenda kununua hekari ngapi? Mtawaweka wapi? Kwa nini mnaamua kuwahamisha watu kabla hamjajipanga? Mfumbe macho, mtumie jeshi la polisi, mtishe watu kwenda kuwadhulumu watu, kwenda kuwatisha, muwaondoe huku wakiwa na kinyongo. Taifa letu haliwezi likabarikiwa. Taifa letu haliwezi kuingia katika historia ya kuwadhulumu wananchi masikini, kuwadhulumu wafugaji, kuwadhulumu wamama wa Nyatwali. Mimi binti yao siko tayari. Mimi binti yao niliyetoka familia masikini ya manyamanyama, niliyelelewa na wafugaji wale, sitokubali. Wananchi wa Nyatwali wanasema walikubali kuhama, walikuwa na imani na serikali yao. Leo mnataka kuwalipa shilingi 400 kwa square mita, sio sawa.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Esther, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Patrobas Katambi. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna changamoto za migogoro ya ardhi, na ndiyo maana kukaamriwa kuundwa timu ya mawaziri wale wa wizara 8 kwenda kushughulikia changamoto hizi. Lakini katika procedure za sheria ya ardhi zinavyoelekeza, lazima mfanye vikao vya consultation na wananchi husika. Vikao hivyo vilifanyika, mawaziri hawa 8 walikaa na wananchi na waliwasikiliza. Na katika utoaji wa ardhi hao wanajua, tusipotoshe. Sheria ya ardhi inaelekeza procedures za acquisition of land, na kwenye ibara ya 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mwananchi unapotaka kuchukua ardhi kwa matumizi ya serikali lazima ulipe fair and adequate compensation. Hizo procedures zinafanyika, lakini zaidi ya hapo, taarifa ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu ule ule hakuna mwananchi ambaye alionewa, na bado katika uthamini mwananchi anayo haki ya kukubali malipo au kukataa malipo kabla ya kwenda kwa land value, chief land value. Kwa hiyo utaratibu huo upo, ni swala ambalo linafanyiwa kazi na ripoti italetwa na serikali. Asante kumpa taarifa.
Asante sana. Asante. Mheshimiwa Esther, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipokei taarifa yake, lakini sheria ya ardhi inasema fidia ya haki. Kwa tafsiri hiyo, shilingi 400 ndio fidia ya haki kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndio fidia ya haki kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Mawaziri 8 walienda pale, hamkuwatisha wananchi, hamkuwatisha wananchi, mmewatisha diwani, mmewatisha wenyeviti wa vijiji.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wananchi wa Nyatwali hatutahama mpaka tupate fidia inayostahili.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Esther, muda wako umeisha, kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma.